Unaambia kwamba hakunaga siri kwenye suala kama hili la jezi. Mara nyingi tumekuwa tunaona hata barani Ulaya jezi kabla hazijaanza kutangazwa, jezi tayari zinakuwa zimevujishwa, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye upande wa klabu ya Yanga. Kwa taarifa tu ni kwamba tayari jezi za Yanga zipo wazi, na hapa ninakwenda kukuonyesha zile jezi ambazo zitatumika kwenye michuano ya kimataifa kuanzia kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad ambapo itakuwa ni mechi ya kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia kikubwa niwakumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani kuhusiana na jezi za klabu ya Yanga. Bana, tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga mechi yao ya kwanza watacheza na CR Belouizdad, na unaambiwa kwamba tayari jezi zimeshaandaliwa, lakini pia kikubwa ni namna ambavyo jezi zilivyokuwa zipo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia Sheria Ngowi ambaye yeye pia ndiye ambaye amekuwa anazindua mara kwa mara, ndiye ambaye mzabuni wa kutengeneza jezi tayari zimevujishwa, na hapa ninakwenda kuonyesha namna ambavyo jezi za Yanga zilivyo, na mdhamini mkuu ndo yule yule ambaye atakuwa ni Haya, ndiye ambaye anakwenda tunasema kwamba ndiye ambaye atakuwa mdhamini mkuu kwenye upande wa jezi za klabu ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Swala la kuchelewa ni swala la kawaida. Hizi ni jezi za njano kwa upande wa klabu ya Yanga. Hizi ndizo ambazo zitakwenda kutumika kwenye michuano ya kimataifa. Na tazama namna ambavyo kama kawaida yao kumekuwa na makorokocho mengi kwenye jezi ambazo zimekuwa zikitumika, na imekuwa ni kawaida kwa upande wa mzabuni ambaye amekuwa ni Sheria Ngowi amekuwa akitengenezwa kwa kubuni jezi nzuri zaidi. Kwa hizo hizi ni jezi za njano, lakini pia jezi za kijani ambazo zitakuwa ni za nyumbani kwa upande wa klabu ya Yanga. Tazama hapo mdhamini mkuu Haya, namna ambavyo jezi zinaonekana. Hizi ndizo jezi ambazo zitatumika kwenye kiwanja cha nyumbani. Lakini pia haikuishia hapo kwa upande wa klabu ya Yanga. Tayari jezi nyeusi ambazo zitatumika moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa. Tazama namna ambavyo zilivyo, mdhamini mkuu huyo hapo Haya, na hizo ndizo jezi ambazo zitakwenda kutumika moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa klabu ya Yanga. Huenda wengi wakawa wanasema kwa nini jezi zinachelewesha, lakini kikubwa zaidi wanasubiri pale mechi ya taifa ambapo zitakamilika, basi na wenyewe wazindue jezi, kwa sababu sasa hivi akili za watu mara nyingi zipo kwenye upande wa timu ya taifa. Hivyo kwa kujua hilo, kwa upande wao pia wamefanya jambo kubwa zaidi kwa kuzindua jezi ambazo jezi watazindua siku chache tu baada ya hapa kwa zile ambazo zitatumika kwenye michuano ya kimataifa. Kwa upande wako, hizo ndizo jezi ambazo zimevuja kwa upande wa klabu ya Yanga kwamba ndizo zitatumika kwenye michuano ya kimataifa. Unazionaje? Je, ni jezi ambazo zipo kwenye ubora ama ni jezi ambazo zipo kawaida? Toa maoni yako nami nitayapitia. Yote unapata hapa hapa Swahili Media, lakini pia kubwa usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja siku zote.